Naam, habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, nimeweza kusogezea somo ambalo litaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Sijue sababu ambazo zinapelekea mwanamke kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kuna sababu mbalimbali ambazo mwanamke anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuzifahamu ni sababu gani ambazo zinapelekea huyo mwanamke kuweza kufanya wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa aweze kupata maumivu. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea mwanamke kupata maumivu ni kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao hawana hisia kabisa. Hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke kupata maumivu, kwa sababu wakati anapokuwa kuna vitu fulani ambavyo mwanamke anakuwa anavifanya. Mfano, kujichua kwa mwanamke ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke kukosa hamu kabisa ya tendo la ndoa. Na baadhi ya wanawake wengi ambao wamesoma shule za single au wamesoma private, wengi wao katika vyakula vyao wanawekewa mafuta ya taa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inafanya mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa inapelekea mwanamke kupata maumivu. Sababu ya pili ambayo inapelekea mwanamke kupata maumivu ni kwamba kutomwandaa. Kuna baadhi ya wanaume wao ni kuchomeka tu. Fahamu kabisa sababu hii inapelekea mwanamke kupata maumivu, na inapopelekea mwanamke kupata maumivu ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke kukosa hamu kabisa kufanya tendo la ndoa, na hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke akawa atamani kufanya tendo la ndoa na kupelekea ndoa kuvunjika au mahusiano kuvunjika, kwa sababu usipomwandaa mwanamke unavyoingiza uume inapelekea mwanamke kuchubuka, na hali hiyo akiwa anakojua anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni sababu mojawapo kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi ndoa zao kuzikimbia, na endapo kama mwanaume ana uume mkubwa ikapelekea ukamuingizia mwanamke bila kumwandaa, basi sababu hiyo itapelekea mwanamke kupata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni sababu mojawapo kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kupata maumivu. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanawake wengi kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa ni kwamba wanaume wengi wanatumia steam, yani wanatumia mfano vitu ambavyo vinaongeza nguvu za kiume. Mwili wa mwanamke ni kama binadamu. Kwa hiyo unapotumia kitu cha kuongezea nguvu zaidi kinapelekea au unapelekea misuli ya ume kusimama kwa ukakamavu. Aliyo unapokuwa na pump mwanamke anasikia anapelekewa moto. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke kupata maumivu zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ni sababu kubwa ambazo nimeweza kusogezea ambazo zinapelekea mwanamke wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa kuweza kupata maumivu zaidi. Kikubwa zaidi, kama unahitaji kupata ushauri pamoja na mambo mbalimbali, utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp. Kuna namba hii hapo ambayo inapita hapo chini, utaweza kujipatia mafunzo mbalimbali ili uweze kujiepusha na matatizo mbalimbali katika ndoa au katika mahusiano.